Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu mkuu aliyeziumba mbingu na nchi. Ndiyo, kwa majina naitwa Mtumishi Simon Alphonse Kago, nikipatikana maeneo ya Saza Mine, wilaya ya Songwe, mkoa wa Songwe. Basi siku ya leo nina jambo la kuzungumza na ujumbe ambao pia utakuwa na vipengele vinne kwa ajili ya kuzijua siri za Mungu. Ninakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Asante kwa ajili ya utukufu wako na neema yako, Bwana wa majeshi. Naomba ujumbe huu Bwana, ukiwa kila sehemu utakapofika Bwana, ukapate kibali kwa kila mmoja. Nitumie tu Bwana kama mtumishi wako, e Mungu, sifa na utukufu ni vyako. Katika jina la Yesu Kristo, kila roho za giza, roho za uasi zikanyamaze kimya. Kwa damu ya Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Leo nina somo linalosema misingi ya mwamini kumtumikia Mungu au mihimili ya mwamini kumtumikia Mungu. Unapozungumza misingi, maana yake ni mihimili. Maana yake nguzo kuu za mtu aliyemwamini Yesu Kristo kutumikia. Lakini hii misingi nitaitaja hapa na nitaelezea kila msingi moja moja. Msingi wa kwanza ni neno la Mungu. Msingi wa pili ni ibada. Msingi wa tatu ni maombi, na msingi wa nne ni sadaka. Haleluya. Basi naanza sehemu ya kwanza ambao ni msingi nambari moja wa mwamini yoyote ni neno la Mungu. Neno ni muhimili mkuu sana. Hata mtu anapokuwa ameokoka na kujenga imani, ni lazima neno lianze. Maanake Biblia inasema imani chanzo chake ni kulisikia neno la Kristo. Maanake mtu anapokuwa amelisikia neno, ndipo imani inatengenezwa ndani yake. Lakini baada ya kuamini, nini afanye au nini kifanyike? Cha kwanza na muhimili wa kwanza ni neno. Na hapa watumishi wengi, wachungaji, walimu, wainjilisti, wao wengi wanaweza kawa na huduma, lakini huwa wakianza mafundisho yao hawawaanzishi kwanza hawa waongofu wapya kwa ajili ya kulijua neno. Huwa wengi huanza na sadaka na kaza, watu wengine wanakimbia makanisani kwa sababu alijua ni sehemu ya faraja, lakini anapokuwa anaanza na sadaka huyu mtu atakimbia. Lakini anapokuwa ameanza na neno, neno ndio litampeleka huyu mtu atoe sadaka, neno ndio litampeleka huyu mtu aanze kuomba. Maana yake neno likiwa ndani yake litamtengeneza. Haleluya! Maana yake tunapozungumza neno, neno la Mungu ni kama mahakama. Maana yake unapozungumza mahakama, maana yake shetani ili akuhukumu anatumia neno. Unapokuwa umekosea kwenye kifungu cha neno, ni hatiani kuhukumiwa kwa sababu neno halipo. Hebu naomba nisomee kitabu kile cha Wakolosai, msomaji wangu, ile 3:16, Biblia inavyosema.
Wakolosai 3:16 Biblia inasema,
Ndiyo,
neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema moyoni mwenu.
ndiyo, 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 ndiyo. Asante. Anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Likikaa neno la Kristo kwa wingi, kutakuwepo kuonyana, kutakuwepo kufundishana, kutakuwepo kuimba, kutakuwepo kwa shughuli yoyote inayohusiana na Mungu. Maana yake ndio itakayotupelekea. Leo tunaposema watu watumishi wengi hawaonyani, hawafundishani, ni kwa sababu uhaba wa neno la Mungu. Na asilimia kubwa sasa katika mazingira ya sasa na katika nyakati hizi, Mafundisho mengi yaliyobezi hayawafundishi watu juu ya ujio wa Yesu Kristo, juu ya kulijua neno. Mafundisho yaliyopo ni ya baraka tu, sawa, sikatai baraka, lakini ni lazima cha kwanza kuwe na basic, na basic ya na msingi halisi wa huyu Mkristo ni neno. Maana yake akienda kinyume na neno lazima tuwe na mashaka, lakini kikubwa ni neno la Mungu. Haleluya. Haleluya, mtumishi wa Mungu unayенitazama hapo na unayeniangalia. Neno la Mungu ndio la msingi. Kwa nini neno la Mungu la msingi? Neno la Mungu linaleta vitu vyote. Unaangalia Yohana 1 ule mstari wa kwanza mpaka wa 3, asema hapo mwanzo palikuwepo na neno, na huyo neno alikuwepo kwa Mungu, pasipo yeye hakukufanyika kitu chochote. Lakini hakuanza kwamba hapo mwanzo palikuwepo sijui napokea, hapo mwanzo palikuwepo sijui na maji, hapo mwanzo palikuwepo na neno, na huyo neno alikuwepo kwa nani? Kwa Mungu. Bila yeye hakukufanyika chochote. Maana yake baraka, unabii huko ndani ya neno la nani? La Kristo. Na ndio maana huyu muumini mpya au mtu yeyote anayetaka kujilingana na Bwana ni lazima aanze na neno. Unaweza kunisomea Yohana 1 hapo mstari wa kwanza mpaka ule wa 3, mtumishi wa Mungu.
Yohana 1 mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu.
Ndio. Ndio.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Ndio.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Maana pasipo yeye hakukufanyika chochote. Maana yake pasipo huyo neno kusingeumbwa dunia, kusingelikuwepo. Pasipo neno tusingelikuwepo. Pasipo neno kusingekuwepo mbingu na ardhi. Pasipo neno kusingekuwepo maji, lakini kwa sababu ya neno ndiko vikafanyika hivyo. Lakini sasa huo ndio msingi wa kwanza na wa wokovu na Ukristo. Ni lazima mtu alijue neno. Bila kulijua neno ni changamoto, na bila neno tutakuwa na watumishi wengi hewa. Na bila neno sasa hizi utaangalia kuna mtu tu anaweza kama mwinjilisti, wengine kuna watumishi wana mihemko, hana neno, anaenda kufungua kanisa. Ndio, hatukatai, ni kazi ya Mungu, lakini wito lazima uambatane na kitu na nguvu ya neno la Mungu. Je, nguvu ipo ya kutosha? Maana yake una uwezo ukawalisha hawa watumishi, unaweza ukawalisha hawa kondoo hii maziwa sio kushiwa. Maana maziwa sio kushiwa ni neno la Mungu. Haleluya. Lakini ukiangalia kitabu kile cha Luka 4:1 mpaka 13, ambapo bila nguvu ya neno unaweza ukatekwa, na ni rahisi sana kutekwa. Kwa nini unatekwa? Ni kwa sababu shetani anapokuja hataogopa kiwango cha upako, hataogopa maombi, hatakuogopa cheo cha uskofu, hataogopa cheo cha uchungaji, hataogopa cheo cha uinjilisti, bali yeye atakuja kukujaribu. Hebu naomba nisomee Luka 4 mstari wa kwanza, tusoma tu mwanzo hapo, utakuwa umenisaidia.
Luka
Ndio.
4 na mstari wa kwanza, Biblia inasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akajaribiwa na Ibilisi.
Ndio. Akajaribiwa na Ibilisi. Ameongozwa na Roho siku 40, anajaribiwa na nani? Na Ibilisi. Lakini anashinda kwa sababu ya nini? Hebu shuka hapo chini kidogo.
Mstari wa 3, Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu.
Alipojaribiwa. Akamwambiaje? Na anajua kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Sasa ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, na ndipo majaribu yanapokuja, ikiwa wewe ni mtumishi, anakujaribu. Kwa wewe ni mtumishi, lazima ujaribiwe. Haijalishi umeomba, haijalishi una upako, haijalishi umefunga, lakini kitu kinachoshinda ni ile kiwango cha neno lililoko ndani yako. Hebu naomba nimalizie hapo.
Ibilisi akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate.
Ndio.
Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu.
Ndio. Asante. Imeandikwa hataishi kwa mkate tu bali kwa neno la Mungu. Maana yake sasa kinachomshinda sio kwamba maombi yanaandikwa, sio kwamba sijui nini kinaandikwa. Kinachoshinda ni kiwango cha neno. Maana yake neno kikiambatana na maombi, huyu mtu anakuwa na nguvu ya maombi. Kwa ndio maana tukasema huu ndo muhimili na ndo msingi na ndo chanzo cha imani. Maana kusoma Warumi anasema chanzo cha imani ni kulisikia neno la nani? La Kristo. Mtu anapolisikia neno la Kristo ndio anatengeneza imani.
Anapokuwa anatengeneza imani ndio ana uwezo sasa, kwa sababu Biblia imesema hata mkiwa na imani kama chembe ya haradali mnaweza kuhamisha mlima. Lakini cha kwanza kinachoumba mpaka kuwepo na imani ni neno la Kristo. Haleluya! Lakini neno la Mungu ni upanga. Neno la Mungu ni upanga. Ukisoma Waebrania 4 12, anasema neno la Mungu ni hai na ni upanga pia. Maana yake neno la Mungu ni hai. Uhai unakuja kuishwa sasa. Kwa kuwa neno la Mungu sasa kama ni uhai, mtu kama yuko kanisani hana neno, hana uhai. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ni nini? Ni uhai. Unaweza kanisomea mtumishi, unaweza kusema mtumishi anazungumza nini hapa?
Kitabu cha Waibrania mlango wa 4 na mstari wa 12.
Ndio.
Biblia inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote,
Neno la Mungu ni hai na tena lina nguvu.
tena
Nina upanga.
ni kali kuliko upanga ukatao kuwili, tena la choma kuzigawanya nafsi na roho na viungo vya mafuta.
Asante. Ko linachoma nafsi na kugawanya roho. Kwa kumbe neno la Mungu, kwa kumbe kuzitambua roho zingine tunaipasa tuwe na neno. Maana yake bila kuwa na neno hatuwezi kutambua roho zingine. Na maana Yesu Kristo asingekuwa na neno angeshindwa kutambua kwamba huyu ni nani anayezungumza. Maana yake ili uweze kutambua kwamba hii roho ni ya Mungu au hii roho ni adui, lazima uwe na neno kwa wingi. Lakini leo hii ukimuuliza mtumishi yoyote, asilimia kubwa anaweza kawa anasali. Sasa hizi kuna kasumba kamepita kwa watumishi wengi, wanatamani sasa wanapoenda kanisani Biblia waweke kwenye begi, wanapotembea popote Biblia sio asiye nayo. Sasa mtu ana smartphone basi anatumia Biblia hii hard copy kama hii, hataki kuwa nayo, anataka atumie ambayo iko kwenye simu. Nini? Ni uvivu. Na adui anajua sehemu ya kumkamatia mtumishi Kago ni neno. Kama hana neno ni rahisi kumkamata. Kwa wengi tumekuwa tukikamatwa hapo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini ziko faida za mtu aliyekuwa na neno la Mungu. Ziko faida za kuwa mtu aliye neno la Mungu. Naenda haraka kwa sababu ni muhimili wa kwanza. Faida ya kwanza ni uzima wa milele. Ukisoma Petro wa kwanza ule mlango wa kwanza 23 na 25, sisi tumeokolewa na neno la Mungu ambalo ni uzima wa milele. Unaweza ukanisomea mtumishi ya kwamba sisi tumeokolewa, Petro wa kwanza mlango wa kwanza 23 na 25.
Petro wa kwanza mlango wa kwanza na mstari wa 24 na 25. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumuyo hata milele.
Ndio. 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 Lina uzima na linadumu hata milele. Kwa hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya kwanza, ukilijua neno basi ndani ya neno upo uzima wa milele. Faida ya pili, hautadanganywa na ibilisi. Nimesoma kile kifungu. Maana yake hautadanganywa na manabii wa uongo, hautadanganywa na watu wengi wa namna yoyote. Maana yake wewe kazi zote utazipima kwa neno. Na ndio maana ukisoma Luka 4 au Mathayo pale 4 anazungumza juu ya Yesu alipojaribiwa, lakini kilishinda ni nguvu ya neno. Haleluya. Lakini ya tatu, utaishinda dhambi ya aina yoyote. Nini unaishinda dhambi yoyote? Kwa mfano, unapokuwa unajaribiwa katika dhambi au ni uzinzi, unakumbuka kifungu kimesema usizini. Maana yake kinachokumbukwa pale ni neno. Imeandikwa usizini, si tu kuzini. Na ukimtazama mwanamke kwa kumtamani umekwisha kuzini. Maana yake sasa ni rahisi wewe kujua na kuelewa na utaepuka na dhambi na umekuwa ni mwepesi wa toba. Maana yake neno linakuongoza. Maana yake kizazi cha sasa ni jeuri, hakitaki toba kwa sababu hakina neno, kinajihesabia haki. Na ndio maana hapo Mungu kutembea kwao ni ngumu na Mungu kuwakumbusha ni ngumu, tunaendelea kunaswa tu. Ukishanaswa, ukishatenda dhambi, hata ungeabudu, ungekuwa ni mcha Mungu, ni lazima sasa adui atakuwa na kugaragaza tu, maana yake haujawa katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo sehemu itaishia hapo, sehemu hiyo ya kwanza. Lakini kabla ya kuisha na swali. Je, muumini akiwa hana neno anaweza kutekwa katika nyakati hizi za mwisho?
Je, muumini akiwa hana neno anaweza kutekwa katika nyakati hizi za mwisho? Basi Mungu akubariki, ndio swali tutakaloanza nalo katika kipindi kijacho. Lakini kabla yote nipate kuomba juu ya Mungu kanisa la sasa aliwezeshe watu wa sasa ambao ni wewe kanisa unayenitazama. Mungu akuwezeshe ujue kusoma neno, ujue kabisa kuyafunua maandishi, maandiko yaliyo katika kitabu hiki cha Biblia, hiki ninachokizungumza. Basi nipate kuomba. Yesu, katika jina lako takatifu, naomba mtazame mama yule, uweza wako wa ajabu katika kizazi kilichofitinika, katika kizazi kilichojawa uasherati, katika kizazi kilichoharibika. Naomba Bwana kwa kanisa lako lizingatie neno lako lilo hai. Makadui anajua, wakijua neno wamepata silaha, wakijua neno hawa watu sio wa kawaida, wakijua neno watakuwa na mafanikio, wakijua neno watapata baraka, wakijua neno watakuwa sio wakati wa kawaida. Kwa damu ya Yesu, roho ya usingizi kwa mama yule anayesoma neno, ninayemjia roho ya usingizi ninaifuta kwa jina la Yesu. Roho ya usingizi kwa kaka yule, roho ya usingizi kwa baba yule, ninaifuta anaposoma neno. Naomba uvuvio wako na nguvu na uweza ninaachilia ndani yake kwa jina la Yesu. Na bomoa madhabahu ambayo inaleta usingizi. Mungu akalijue neno kwa damu ya Yesu. Hata ambao hawana Biblia wakapate mwamko wa kununua Biblia sasa kwa jina la Yesu, wakawa na nguvu na uweza katika jina la Yesu Kristo. Wapo ambao Bwana hawataki kununua Biblia, lakini wananunua tu nguo, wananunua tu mapambo ya kila aina. Kwa jina la Yesu wakapata uwezo wa kununua sasa Biblia katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ninaomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki sana. Namba zitapita hapo, unaweza ukanipigia kwa changamoto yoyote au kwa ushauri au kwa komenti au kama una kitu chochote cha kuongeza. Mungu akubariki. Amen.